Inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Shekhe Hassan Muhammadain na Shekhe Maulidi Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, ikumbukwe kwamba kesho tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku ya maadili duniani. Ni siku ya maadili duniani. Kwa hiyo kupitia ofisi ya Mufti, makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nimechukua fursa ya kuwatuma mashehe ambao wengine tumewaagiza na kuwaomba tutembelee Tanzania kuja kusaidiana kuzungumzia masala ya maadili na masala ya akhlaq na malezi yaliyokuwa bora. Mashekhe hao kutoka India wako takriban mashekhe 6 na mashekhe wa hapa hapa nchini watakuwa mashekhe 20. Kwa hiyo jumla itakuwa ni mashekhe 26. Wote hao kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2023 watatembelea mikoa takriban 8: mkoa wa Tabora, mkoa wa Mwanza, Arusha, Dodoma, Morogoro, Iringa, Mtwara, kisha kumalizia katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Wakiwa katika mikoa hiyo watakaribisha na mikoa mingine iliyo karibu na mkoa huo kwa ajili ya kufanya jitimai kubwa itakayokuwa inawafundisha watu mambo ya uchamungu na mambo ya maadili. Kama ambavyo tunajua mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mada kubwa ambazo tumeziagiza zizungumzwe ni mada inahusiana na masuala ya maadili na malezi bora na tabia nzuri. Zote hizo zinakuwa katika kapu moja la uchamungu. Kazi ya mashehe hao 26, 6 kutoka nje, kutoka India, na wale 20 kutoka hapa hapa nchini kwetu, watashirikiana kutoa mada mbalimbali kwa ajili ya kutaka kulijenga taifa letu liwe taifa bora, taifa zuri, taifa ambalo lina malezi mazuri na ambalo linarudi katika asili ya Utanzania, kwa sababu Watanzania ni watu wema, ni watu wenye maadili. Kwa kulichunga hilo na kwa kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo aliitoa katika Baraza la Idi kuhimiza vyombo vya dini au taasisi za dini ziweze kusimamia na kuzungumzia sana masala ya maadili. Nimechukua fursa hiyo kama mufti wa Tanzania na kama kiongozi wa Waislamu, lifanyike jambo hili la jitimai katika mikoa hiyo, ikiwa delegation hiyo na ujumbe huo wote ukiongozwa na mkurugenzi wa dawa na tabligh, ndugu yangu Arifu Suria ambaye ndio mkurugenzi wa mambo ya tabligh na dawa wa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu. Ataongoza mjumbe huo wote kuhakikisha kwamba jambo hili na kazi hii inafanyika kwa uzuri. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri na baraka jambo hili liweze kupata mafanikio makubwa, ili kukifanya kizazi chetu na watu wote kwa ujumla kuweza kuwa na mwitikio mkubwa na kuweza kuelewa masomo na mafunzo yatakayotolewa na mashekhe hao. Utaratibu wa itakavyokuwa katika jitimai hizo, Katika mikoa hiyo yote nane atazungumza mwenyewe mkurugenzi wa dawa na tabligh, al-akh ndugu yangu Sheikh Arifu Suria, ili kujua ratiba na utaratibu utakavyokuwa. Lakini nawaomba mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya watoe ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha hili jambo linakuwa na mafanikio, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, lakini kumekuwa na upepo mbaya sana ambao unatuharibia vijana wetu. Kwa hiyo watoe ushirikiano kumpa Sheikh Arifu Suria pamoja na ujumbe wote ambao watakaokuwa amefuatana nao ili waweze kukamilisha jambo hili kwa uzuri na kwa weledi.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.